Ya 4A9 imekuja kukusanya maoni kwa Watanzania. Sikuwahi kukutana na timu nyingine yoyote, hii ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni njia mojawapo nzuri, kwa sababu unakuja moja kwa moja direct kwa wadau kutaka kujua matatizo yao na kukusanya maoni yao kwamba baada ya matumizi ya dawa hizo nini matokeo yake. Ni vizuri kuliko wengine kwamba wanakuuzia dawa alafu akikutokomea ndo ametokomea moja kwa moja bila kujua impact yake ya dawa ambazo alizoziuza. Kwa hiyo ni hatua nzuri na ni vizuri kufanya hivyo, kujua kile ambacho ulichokifanya impact yake ni ipi.
Nipo hapa na vijana ambapo tunaendelea kuzungumza na Watanzania ambapo tunakusanya maoni tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya tiba za asili, ambapo timu ya 4A9 ambapo tunapita mtaani tunakusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania juu ya 4A9. Watanzania wanazungumza nini, wana maoni gani kuhusiana na tiba hizi asili hususani 4A9. Nipo hapa na vijana ambao naenda kuzungumza nao, watatoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na tiba hizi asili. Kijana, habari?
Ya salama ndugu.
Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Amiri Hamza.
Ni mkazi wa hapa Kibaoni au ni mkazi wa maeneo gani?
Ya, ni mkazi wa hapa Kibaoni.
Na hapa unajishughulisha na shughuli gani labda?
Tunajihusisha na shughuli ndogo ndogo kama welding na tunachomelea.
Sawa, vipi, umeoa au upo tu mwenyewe kama msela?
Bado nipo single mzee.
Bado upo single. Na una matarajio gani labda?
Matarajio ni yapo tu, kikubwa tu tunaangalia kwanza muda ambao ukiruhusu tunafanya.
Sawa, je, shughuli unaonaje kwa ujumla zinavyokwenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu zinaenda vizuri, siku zinaenda.
Sawa, ningependa kufahamu labda wewe uelewa wako kuhusiana na tiba asili, kuhusiana na 4A9 kiujumla, unaelewa nini unaposema tiba za asili, unaposema 4A9?
Tunazungumzia tiba asili ni tiba ambazo zinatokana na vitu ambavyo vipo natural kama vile tunazungumzia miti shamba au vitu vingine vingi ambazo zinatumika kuweza kuwatibu watu na kuweza kuponya matatizo ya watu mbalimbali, ambazo mara nyingi tunasikia sana kupitia hizi social media, mfano labda Pambazuko, kupitia kama Daktari unaosema Msigwa au Mpapai. Kwa ni dawa ambazo zinatokea natural kupitia miti shamba, mizizi na vitu vingine kadha wa kadha ambazo zinatumika kuweza kuwatibu watu.
Sawa, T.R.Msigwa ni mtaalamu wa tiba asili na dawa yake ya 4A9. Una kipi cha kumshauri sasa au unampa maoni gani juu ya dawa hii?
Kikubwa ambacho nachompa ushauri ni kikubwa cha kwanza aongeze bidii katika hiyo dawa zake, kwa sababu watu wengi sana.